Reli hii ni ya zamani, imechakaa, imekaa muda mrefu, miaka tangu mwaka 75. Kwa hiyo hali yake sio nzuri, ufanisi wake sio mzuri, imekuwa ikisuasua. Ilipoanza ilikuwa na vichwa vile zaidi ya 100, lakini sasa hizi viko 10. Kwa hiyo ina shida sana ya kupeleka mizigo hasa katika nchi jirani. Habari njema ni kwamba serikali ya China imekubali kuingiza fedha za kutosha na kutusaidia kupata mwendeshaji mzuri ili reli hiyo sasa hivi iweze kutoa mchango mkubwa katika kupeleka mizigo katika nchi za kusini. Tunafahamu kwamba zaidi ya 80% ya mizigo yote inayopita katika bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi jirani inapitia nchi ya Zambia.
Kwa nini imefanyika ama kwa nini haya yamekuja sasa hivi?
Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita amekuja na dhana kubwa ya kufufua uchumi, ya kuifungua nchi, kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na uwekezaji mkubwa. Lakini kuwa na uwekezaji mkubwa ni pamoja na kuwa na mifumo ya usafirishaji ambayo ipo. Ilikuwepo juhudi za kujenga miundombinu. Tumeona awamu zote zilizopita zimekazania ujenzi wa reli, wa viwanja vya ndege. Kwa hiyo ameendeleza pale, lakini kwenda kwa ziada kabisa na kufufua reli hii ya TAZARA ambayo tunaamini itaongeza sana ushiriki wetu katika biashara na nchi jirani, hasa nchi za SADC, COMESA na nyingine zilizopo kusini mwa bara letu hili la Afrika.
Na vipi kwa upande wa wananchi, watarajie huduma gani na manufaa gani hasa kwa upande wao?
Kutakuwa na miradi mingi ya uwekezaji ili kuwa na mizigo ya kutosha ya kubebwa katika treni. Hata TAZARA wana sehemu kubwa ya kutumia vituo vya treni na wananchi wanaozunguka pale kuibua shughuli mbalimbali za kiuchumi na kufaidika kwa maana ya usafirishaji, lakini vile vile kuongeza kipato na kukuza uchumi kando kando ya reli.
Una kipi hasa cha kueleza sasa Watanzania kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea?
Tuna nafasi kubwa ya kutumia fursa ya jiografia ya nchi yetu kuwa na sekta imara ya usafirishaji ambayo itachangia sana pato la fedha za kigeni na vile vile pato la taifa. Tunaona uwekezaji mkubwa katika viwanja vya ndege, tunaona uwekezaji mkubwa katika shirika la ndege la ATCL, tunaona uwekezaji mkubwa katika reli, katika bandari. Kwa mimi naona kabisa tunaanza kuwa na uchumi mpya kabisa ambao hatukuwahi kufikiria huko nyuma. Tulikuwa tunafikiria kuendeleza kilimo, viwanda, lakini sasa usafirishaji, madini, utalii ni sekta ambazo zitakuwa na mchango mkubwa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.